Asante sana kwa ambaye unazidi kuipa nguvu Mtika Sport, na kubwa zaidi hapa ni kukujuza michezo, na michezo ndio nguzo yetu kubwa inaweza kutuunganisha wanadamu wote. Bwana, klabu ya Simba imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na alikuwa kocha mkuu wa timu hiyo Pablo Franco Martin. Katika taarifa ambayo wameitoa klabu ya Simba inasema klabu ya Simba imefikia makubaliano ya pande zote mbili kuvunja mkataba na kocha mkuu wa timu hiyo Pablo Franco Martin. Katika kipindi chake kocha Pablo amewezesha timu yetu kutoa ubingwa wa kombe la Mapinduzi na kufika robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Uongozi wa Simba unamshukuru kocha Pablo kwa mchango wake ndani ya klabu yetu. Katika kipindi chote cha kumalizia msimu, kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha msaidizi Suleiman Matola. Vile vile klabu imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha wa viungo Daniel De Castro Reyes. Klabu inawatakia kila laheri kocha Pablo Franco na mtaalamu wa viungo Castro katika majukumu yao mapya. Simba nguvu moja. Barbara Gonzalez, afisa mtendaji mkuu Simba Sports Club, tarehe 31 Mei mwaka 2022. Hiyo hapo ndio taarifa ambayo imeweza kutoka katika klabu ya Simba Sport kwa kile ambacho kinadaiwa ni mwendelezo wa matokeo mabaya dhidi ya klabu ya Simba kwa ajili ya kuachana na kocha huyo kutokana na matokeo mabaya ya kushindwa kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, kushindwa kutetea taji la FA pamoja na kushindwa kufika nusu fainali ya kombe la shirikisho na kombe la klabu bingwa barani Afrika. Lakini bana, baadaye kocha Pablo Franco Martin ameweza kuzungumza na vyombo vya habari na amesema si sahihi kile ambacho kimefanyika kwa upande wa Simba. Anasema CEO alinitumia barua ya kuvunja mkataba lakini ilikuwa na mapungufu, hivyo sikusaini. Nilimrudishia ili arekebishe yale nilikuwa nimependekeza ambayo ni maslahi. Akirekebisha basi nitasaini kuvunja mkataba. Ndivyo Pablo Franco Martin alivyokuwa ameweza kuzungumza na gazeti la Mwanaspoti. Sasa mimi nataka uniandikie maoni yako hapo chini. Unadhani kumfukuza kocha Pablo Franco Martin pamoja na kocha wa viungo itakuwa ni tiba sahihi ya Simba Sport Club katika msimu huu, tukizingatia kwamba wamekosa vyote isipokuwa kombe la Mapinduzi walolipata kule Zanzibar ilipokuwa tarehe 14 Januari mwaka 2022. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu ya Mtika Sports ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapojiri.